Naam, huu mwezi una mambo mengi sana, yako mengi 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 sana, na hivi ni baada ya msanii huyu hapa Diamond Platnumz kuimba nyimbo nyingi sana za mapenzi, za kisiasa, za kila aina ya ujumbe kwamba siku akifulia itakuwaje, wapenzi wake inakuwaje, mapenzi yanauma, na mengine mengine mengi, na ameweza pia kupewa korabu nyingi sana, nyingi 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 sana, lakini imekuwa ni ngumu ya kusikia akiimba moja kwa moja akimlenga bi mkubwa, namaanisha mama mzazi, lakini imekuwa ni tofauti kwa sasa hivi, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kushirikishwa katika nyimbo ambayo amefanywa na Juma Jux. Na kumbuka kwamba Diamond Platnumz pia ameshirikishwa nyimbo nyingi sana, lakini pia hajawahi kuongelea hili swala. Amekwisha shirikishwa na kina na Vikenzo, ngoma inaitwa Katika ile pale, lakini hajaweza kuongelea hichi kitu. Akaja kushirikishwa na huyo Juma Jux, ngoma inaitwa Sugua, hakufanya hivyo. Akashirikishwa na kina Lavalava, akina Mbosso, lakini hakufanya hivyo kote huko. Sasa hali imekuwaje ama hewa imechafukaje? Na hii ni baada ya siku za nyuma Diamond Platnumz kuweza kuonyesha upendo kwa bi mkubwa huyo mzaa Chema. Alionyesha upendo sana na mambo yakaweza kwenda vizuri na vitu kama hivyo, komenti zikawa ni nzuri, zikawa ni positive kwa kila mmoja. Mama akawa anamshukuru mtoto na nini na nini, mambo yakawa mengi sana. Lakini pia wasanii wengi wamekuwa wakiimbia wazazi wao, hususan mama, kama kina Ben Pol, kina Harmonize pia wakina Kayumba. Sasa imekuwa kubwa hii hapa. Ukubwa wake unajua iko wapi? Ni baada ya hiyo jana kuachia mkwaju wa kwake Juma Jux akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz na wimbo unaitwa Enjoy. Sasa katika huo wimbo ni kwamba umeweza kupelekea mama kuweza kushindwa kuvumilia, ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kuandika ama kuweza kumgusa mama kwa namna moja ama nyingine, kutumia sanaa yake ya muziki baada ya kuweza kumwimbia, kumshukuru na vitu kama hivyo. Sasa mama ameweza kureact positive, nasema kwa sababu ameweza kuandika post ambayo nitaisoma kama ifuatavyo, na hii ameweza kuposti katika IG yake, inamaanisha Instagram, kupitia jina lake la Mama Dangote. Sasa ameandikaje? Ameandika kwamba nashindwa cha kuandika, mwanangu Nasibu, kisha akaonyesha alama ya machozi, ikiwa inamaanisha kwamba ni kitu ambacho kimemuumiza sana, ni ule upendo ambao unakuwa umepitiliza. Muda mwingine upendo ukipitiliza lazima machozi yaweze kutoka, na ndio maana kuna machozi ya furaha, kuna machozi pia ambayo sio ya furaha, ni machozi ya huzuni. Sasa hii imekuwa ni machozi ya furaha, naweza nikasema hivyo. Kasema nashindwa cha kuandika mwanangu Nasibu, akaonyesha alama za machozi nyingi sana, hizi emoji, na ndio maana nikampa jina la Nasibu, nikiwa namaanisha kichwa. Kwa jinsi unavyokuwa unanitia nguvu katika maisha tulioishi mimi na wewe. Hii anamuongelea sasa mtoto wake ambaye amekuwa akimpa nguvu katika maisha na mengine mengi. Naendelea pia kusoma posti yake, ila nitakuja kusomea pia kwa mfululizo baada ya muda kidogo. Anasema ila watu hawaijui maana ya Nasibu. Kichwa chako nakijua mimi mama yako, jinsi ulivyokuwa unanipa moyo katika changamoto tulizokuwa tunapitia mimi na wewe. Ameweza kutukumbusha mengi sana, na wengi pia wamekuwa wakipitia hali kama hii, yeye na mzazi, pengine unakuta baba ndio hivyo tena alishatelekezwa, ama yeye na baba unakuta labda pengine mama alishatelekeza muda au alishatangulia mbele za haki. Sasa ameweza kuonyesha hisia kwamba yeye alivyokuwa anaishi na mtoto wake walikutana na changamoto nyingi sana katika maisha. Kuna ile leo umekosa, leo umepata, mara umefukuzwa kodi, mara moja mbili tatu, ni mradi tu ziwe changamoto ambazo zinakuwa ni sio za kikawaida. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapo tulipofikia, japo safari bado ni ndefu sana. Aliweza kuandika hivyo na kisha kuweka jina la mwanae Diamond Platnumz akiwa ameonyesha pia na emoji ya simba. Akamaliza kwa kusema kwamba nakupenda, jua nawapenda sana ninyi wanangu. Pia akaweza kuweka alama ya kushukuru. Hii ni ishara nini? Hii ni baada ya Diamond Platnumz naye kuweza kuachia hiyo track ambayo ameshirikishwa na Jux na kuweza kumsifia sana bi mkubwa ama mama mzazi. Lakini pia Diamond Platnumz naye ujumbe wake unasomeka kama ifuatavyo na kusogezea kupitia hapa hapa Marjo Media. Amesema kwamba maisha mafupi, maisha ni mafupi kiufupi, enjoy by, akaandika Juma Jux ambaye ndo mwenye nyimbo, kisha akaweza kujiweka yeye kwamba Juma Jux akiwa ameshirikisha mimi na kuweza kusisitiza kwamba hii nyimbo inapatikana kila sehemu. Lakini pia akaweza kumaliza point kubwa iko hapa, akaweza kuandika nakupenda mama yangu.
Na akaweza kuandika jina pia Mama Dangote. Hii ni kitu ambacho unaweza ukiona ni kidogo, lakini ni kikubwa sana katika maisha, hususan hisia za mama na mtoto ni hisia ambazo ni kubwa sana. Sasa baada ya hapo pia haikuishia hapo, mama mzazi wa Nasibu, naweza nikasema hivyo kwa sababu ndio hivyo, akaweza comment kwamba nakupenda zaidi mwanangu Nasibu kichwa, akasitiza hivyo kisha kuweka alama ya makopakopa akiwa anaonyesha kwamba yeye na mtoto wake bwana ni upendo wa hali ya juu sana. Hii ngoma inazidi kwenda mbali sana, na hii ngoma imeachiwa pia baada ya ngoma pia Alikiba akiwa na Marioo kuachiwa. Sasa baada ya masaa mawili Jux naye akaona sio mbaya, naye akaweza kuachia ngoma yake akiwa na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Enjoy, huku ya kina Alikiba na Marioo inaitwa Sumu. Sasa zinaendelea kushindana na zote pia ni amapiano. Unaweza kutuambia pia ipi ni bora kati ya hizi nyimbo mbili. Sio vibaya ukiweza kucomment maoni yako hapo chini kupitia hapa Marjo Media. Sasa comment nyingi nyingi sana zimeweza kuonyesha kwamba hii kitu bwana kila mtu kapenda vile Mondi ameimba melody kali na vitu kama hivyo pia. Na ukiacha comment pia Mama Dangote ambaye ameandika kwamba nakupenda zaidi mwanangu Nasibu kichwa. Kuna comment pia ya mashabiki hapa, wengine wanasema Simba bwana umeua sana. Mwingine kaandika best collab, best sound, best melody pia. Lakini pia haikuishia hapo, komenti zimekuwa nyingi sana. Kuna mmoja kaandika hii ni kubwa sana, kamsisitiza hivyo. Lakini pia mwingine kasema Simba hauwezi kuwa swala kabisa, na kuonyesha alama pia moto. Lakini mwingine kaandika kwamba huu mwezi kweli ni wa maangamizi. Unaamini hivyo pia eh? Basi kama unaamini, kwa sababu game imechangamka, ukienda kwenye hip to hip hop Young Killer na Young Lunya, ukija huku pia ndio hivyo wanakinzana tena, mastaa wakubwa hapa Kiba, hapa Mondi, hapa Marioo, hapa Jux, na wengine wengine bado hawajafurumua madude yao. Nini maoni yako juu ya hili? Tuambie. Mwingine akasema huu mwezi kweli ni wa maangamizi. Ukiacha hapo pia mwingine akasema Simba alilala, wasanii wakalala, alivyoamka akawaamsha wasanii wote. Ina maana gani? Hakuna Bongo Flava bila Simba. Unakubaliana naye ama tuache na mtazamo wake? Mwingine akasema huu ndio mkwaju sasa ambao tulikuwa tunakusubiri, ni wa moto sana. Lakini komenti hazijaishia hapo. Mwingine akasema moto kama pasi, Mondi noma sana. Mwingine akasema wewe ni jini, mbona kila siku natupa vitu vipya? Mwingine akasema daise, sasa mbona wanawake hawajavaa vizuri afu wanaume wamevaa vizuri? Ni moja ya komenti pia ambayo ameweza kuiacha. Ni komenti ambayo inazungumza lakini ni kubwa sana ukifuatilia vizuri ile kimaadili na vitu kama hivyo pia. Sasa game nayo ndio hivyo inakuwa na protocol zake. Sasa mwingine akasema litakufa jitu mwaka huu hapa, akiwa anasisitiza maadui zake na vitu kama hivyo pia. Lakini mwingine akasema hii sasa ni sifa Diamond Platnumz, punguza kidogo. Mwingine akasema pia da ise Simba ni wa moto. Mwingine akasema tupumzishe sana kaka. Mwingine akasema natamka nikiwa na akili zangu safi kabisa. Diamond Platnumz uishi miaka 100 basi mimi najivunia kuwa shabiki wako. Na kama ni shabiki wa Diamond, kama ni shabiki wa Alikiba, kama ni shabiki wa Harmonize, kama ni shabiki wa Marioo, kama ni shabiki wa Jux, na kipi cha kuambia pia unaweza kutuambia. Kweli namba moja utakaa kama ndo hivi, mbona watakoma? Mondi huyo hapo, komenti zote hizo ni kwa ajili yake. Sasa maoni yako pia ni muhimu sana, lakini pia kubwa zaidi ni kuweza kuonyesha upendo ambao wamekuwa wakionyeshana kati ya mama na mtoto. Unaweza kutuambia pia unaishi vipi na jamii yako kwa sasa, nikiwa namaanisha wewe na mzazi wako mnaishi vipi? Tuambie kupitia hapa hapa Marjo Media, kisha utalifanyia kazi. Asante. Usisahau pia kushare, kucomment pamoja na kusubscribe uweze kupata habari nyingine nyingi za sana za mastaa alafu pia za moto.